Katika kipindi hiki cha kuelekea mwisho wa mwaka, kipindi ambacho ni cha likizo, lakini pia tunakaribia zile sikukuu za mwisho wa mwaka, watumiaji wa barabara wamekuwa wakiongezeka barabarani. Kwa sisi Jeshi la Polisi, kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Arusha, kama ilivyokuwa kawaida yetu, tunaendelea na tunazidisha kutoa elimu kwa madereva, kwa abiria, lakini na kwa wamiliki wa mabasi. Lengo kuu likiwa ni kuepusha ajali za barabarani zinazotokea mara kwa mara. Na nitoe wito tu kwa wamiliki wa vyombo vya moto kwamba wahakikishe magari yao ni mazima. Maanake katika kipindi hiki ndo tunashuhudia kwamba magari mengi yanatolewa yakiwa mabovu. Lakini pia nitoe wito kwa madereva wazingatie sheria za usalama barabarani. Kipindi hiki tunashuhudia madereva wale wa magari madogo wengi ambao wamekuwa wakiendesha umbali mfupi, wamekuwa wakiendesha umbali mrefu, na matokeo yake yamekuwa yakisababisha ajali. Na tumewasisitiza madereva wa mabasi kwamba wao kwa kuwa ni wazoefu wa njia hizo, basi wazingatie udereva wa kujihami, waepushe ajali ambazo zingesababishwa na wao au na madereva wengine. Lakini tumetoa wito pia kwa abiria wawasiliane na jeshi la polisi pale wanapoona ukiukwaji wa sheria unaofanywa na madereva. Tumeweka namba zetu za simu katika mabasi, basi wazitumie hizo namba zetu za simu kutujulisha ukiukwaji wa sheria. Lakini pia tumekemea wale abiria ambao wamekuwa wakishabikia vitendo vya mwendokasi, na tumewataka abiria wengine basi waweze kutujulisha wale abiria ambao wanakuwa na tabia za kushabikia vitendo vya mwendokasi ili tuweze kuwachukulia hatua. Lakini pia katika kipindi hiki ni kipindi ambacho wanafunzi wamekuwa wakisafiri mara kwa mara wakati wa likizo, na kipindi ambacho jeshi la polisi tumekuwa tukipokea watoto kupotea mara kwa mara katika mabasi. Nitoe wito kwa wazazi na walezi kuhakikisha watoto wanawasafiri wakiwa na uangalizi ili waepuke kufanyiwa vitendo vile vya ukatili. Wanapoacha watoto peke yao, basi wanashuka sehemu ambazo sio sahihi, lakini vile vile wanapotea. Na hapo pia nitoe wito kwa jamii kwa ujumla, pale wanapoona watoto wanazagaa wamepotea, basi wawafikishe katika vituo vya polisi vilivyo karibu.
Tunashukuru kwa elimu, lakini pia tunashukuru kwa namba za simu ambazo umetupatia, kwa sababu mara nyingi tunasafiri, kunakuwa na changamoto mbalimbali, tunakuwa hatujui tufanyeje. Lakini leo pia ametusaidia kwanza kutuelimisha na kutupa namba za simu. Tunaamini kwamba tutafanya kama vile ambavyo tumeelekezwa. Tunashukuru sana.
Kipindi hiki kina mambo mengi. Na mimi nijaribu kutoa wito tu kwa madereva wenzetu kwamba tujaribu kushirikiana sana kipindi hiki cha mwisho wa mwaka. Population ya magari ni mengi barabarani na kuna tabia tofauti ya magari madereva ambao wengine wanakuta wamelewa na wengine hawana tahadhari na wengine wa barabarani. Kwa hiyo tumshukuru afande kwa kile alichosema. Nafikiri sisi jukumu letu ni kuzingatia alama na michoro kama tunavyoelekezwa barabarani, hasa kipindi cha sikukuu. Pia ametusihi swala la ulevi. Ulevi barabarani of course unapunguza uwezo wa dereva kufanya maamuzi barabarani. Ametusihi pia hilo, lakini pia tuchukue tahadhari kwa wale wanaoendesha na tunaoendesha na wale tunaokuwa tunashare nao barabara. Kwa ametusihi kwenye mambo hayo makubwa matatu. Sisi tunamshukuru kwa sababu anatukumbusha wajibu wetu kwa wale wengine ambao wanaweza kuwa wamesahau.